Lakini kipekee sasa kama Baraza la Sanaa la Taifa, kazi yetu kubwa ni kukuza maendeleo ya sanaa nchini Tanzania. Na Baraza la Sanaa la Taifa linafanya kazi na wadau mbalimbali, kwa sababu katika awamu yetu ya sita chini ya uongozi wake Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi yetu kama serikali ni kutengeneza mazingira mazuri ili wadau wa sanaa na wasanii wafanye kazi kwa uhuru, wafanye kazi vizuri, maana sanaa sasa hivi ndio inayoongoza katika kuwapatia vijana ajira. Sasa kwa jinsi serikali inavyotengeneza mazingira mazuri ndivyo wadau wanakuja na mawazo mbalimbali kuhusu sanaa nchini Tanzania, na vijana wanapata nafasi ya kujiajiri. Kwa hiyo hili ni jambo zuri ambalo sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa inabidi kulizingatia na kufanya vizuri katika viwango bora. Kwa hiyo katika kufanya kazi na wadau, tukio hili la Tukutane Dar tumefanya pamoja na wenzetu wa Nafasi Art Space. Ni tukio lao kubwa kama Nafasi Art Space, na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tumekuja kuungana nao tuone tuuhabarishe umma. Na mambo machache tu kuhusu Nafasi Art Space, sio tu Tukutane Dar, lakini kwa miaka 10 iliyopita kituo hiki cha Nafasi Art Space, unajua kwamba ni kituo, ni shirika lisilo la kiserikali ambalo limekuwa likijikita pia katika swala zima la kuendeleza, kukuza, kuibua sanaa nchini Tanzania. Kwa miaka 10 iliyopita Nafasi Art Space wamefanya mambo makubwa. Hapa ninaelezwa kabisa kwamba ni zaidi ya matukio 40 ya maonesho ya sanaa za ufundi Nafasi Art Space wameweza kuyafanya kwa miaka 10 iliyopita. Lakini hawajaishia hapa tu, ni zaidi ya matukio ya matamasha ya muziki zaidi ya 70 Nafasi Art Space wameyaratibu kupitia pale kwenye kituo chao. Lakini hawajaishia hapo tu, kuna washa mbalimbali nyingi za kuwajengea uwezo wasanii wetu wa nchini Tanzania na wasanii wengine kutoka nje ya nchi. Ni zaidi ya washa 70 zimeshafanyika pale Nafasi Art Space. Kwa hiyo haya mambo yote ni ya kujivunia, na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa hatuwezi kuyanyamazia, ni lazima tuyaseme Art Space. Kwa niliona nitoe maneno ya utangulizi mimi kama katibu wa Baraza la Sanaa la Taifa, lakini pia kwa kutambua mchango mkubwa wa Nafasi Art Space katika swala zima la kuchochea, kufufua maendeleo ya sanaa nchini Tanzania. Kwa hiyo sasa niwarudishe kwenye jukumu letu lilotuleta leo la Tukutane Dar Arts Week inayoanza kesho. Lakini kipekee kabisa leo kama tulivyosema, swala lilotukutanisha hapa ni Tukutane Dar. Na Nafasi Art Space wako hapa ili tuhakikishe kwamba jambo letu hili kubwa linakwenda. Lakini sehemu mbili ambazo amesisitiza kwamba chuo kikuu ni tarehe ngapi?
Tarehe 3.
Tarehe 3 kule chuo kikuu. Tena chuo kikuu inafanyika wapi? Idara ya sanaa pale pale au ni Confucius?
Idara ya sanaa.
Kuna idara ya sanaa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ule ni mkutano na majadiliano ya wazi kuhusu maendeleo, debate nzuri, watu maswali mengi, mustakabali wa sanaa nchini Tanzania. Kwa hiyo lile ni jambo kubwa ambalo kwa kweli waandishi pia mfike. Lakini pia Jumamosi tarehe 4 nitakuwa na mimi pale Nafasi Art Space najaribu kuzungumza zaidi dira mpya ya Baraza la Sanaa la Taifa. Maana maendeleo yetu ya sanaa tunataka tuende kwa kasi kubwa, na ninyi waandishi wa habari ni mmoja wapo wa kutusaidia kama Baraza la Sanaa la Taifa, na ninyi ni watu wa Baraza la Sanaa la Taifa. Baraza la Sanaa la Taifa ni la kwetu, na ndio maana Nafasi Art Space hapa wako hapa wote. Tunatakiwa kuijenga nchi na hasa kwenye swala zima la maendeleo ya sanaa. Kwa hiyo tukutane Jumamosi pale Nafasi Art Space kwenye A New Vision ya the National Arts Council of Tanzania.
Alivyosema, naitwa Rebecca na mimi nimekuwa mkurugenzi wa Nafasi kwa miaka 7. Nimeingia mwaka 2016 na nafurahi sana kutambulisha Lilian Hippolyte, na anaingia kama mkurugenzi mpya. Nafasi Art Space ni kituo, ni taasisi ya sanaa wa Tanzania. So muda wangu imeisha na tunaanza muda mpya ya Nafasi. Tunaomba kuendelea taasisi yetu, sio kufanya ya hapa Dar es Salaam tu, lakini kujenga Mazingira na ya sanaa na sekta ya sanaa nchini yote. So naomba kusema kitu kimoja tu, like, ni kwamba tunafurahi sana kukaribisha delegates kutoka nchi mbalimbali ya Afrika Mashariki na Afrika Kusini, both representing wanawakilisha taasisi ya sanaa kama tamasha la nchi ya Afrika Kusini. So the director of the National Arts Festival of South Africa atakuwepo. Director, mkurugenzi wa taasisi kubwa kwenye Zambia atakuwepo. Na pia tumekaribisha watu kutoka nchi mpya kufanya ushirikiano na sisi.
Nafasi Art Space inayo furaha kutangaza toleo la pili la wiki ya sanaa ya Tukutane Dar inayotarajiwa kufanyika tarehe 1 hadi tarehe 5 Februari mwaka 2023. Lengo la Tukutane Dar ni kujenga ushirikiano kwa wataalamu na wadau wa sanaa ndani na nje ya Tanzania, kuwaleta watu pamoja, kujenga mifumo mahiri na mtandao wa sanaa na utamaduni. Kwa kuzingatia mafanikio ya toleo la kwanza la mwaka 2020, Tukutane Dar kwa mwaka 2023 itafanyika katika maeneo saba ya sanaa na kiutamaduni kote jijini Dar es Salaam, ikijumlisha Nafasi Art Space, Rangi Gallery, Sidea, Ajabu Ajabu, Asedeva, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Muda Kona. Sehemu hizi zitaandaa majadiliano na paneli asubuhi na warsha na maonyesho ya wasanii jioni. Baadhi ya shughuli tu chache zitakazofanyika ni pamoja na warsha na mijadala ya hadhara. Warsha hizo zitajumuisha darasa la utunzaji kazi za sanaa litakaloendeshwa na watunzaji wa sanaa wa kimataifa. Pia kutakuwepo na warsha ya uandishi na uandikaji wa filamu, rather warsha ya theater kwa maendeleo ya jamii na warsha ya kuchora ramani za maeneo ya ubunifu kote Tanzania. Siku ya Ijumaa tarehe 3 Februari, pamoja na wataalamu wa sanaa kutoka Afrika Kusini, Uingereza, Zambia na Uganda watafanya mjadala wa hadhara pale University of Dar es Salaam, na siku ya Jumamosi tarehe 4 Dr. Kedmon Mapana, katibu mtendaji wa BASATA, atakuwepo katika kuelezea sera mpya za BASATA la sanaa Tanzania.